Tuombe. Mungu Baba anayeishi mahali patakatifu, ni wewe muumba wa mbingu na nchi na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, vimefanyika kwa uwezo wako. Ukaamua kumfanya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu hakuumbwa, bali mwanadamu alitengenezwa, akafinyangwa kwa mikono mitukufu ya wewe Mungu peke yako. Mwanadamu akawa kiumbe hai. Yesu, nimesimama mbele yako na mbele ya wana wako, kwa sababu Biblia unena ya kwamba wote waliompokea walifanyika kuwa wana wa Mungu, na ndiye ao ambaye mimi nimesimama mbele yao, wana wako, watakatifu wako. Yesu, njoo wewe mwenyewe ujitetee, unitumie kama chombo, kama spika, lakini mnenaji awe wewe mwenyewe. Funga mipango yote ya Ibilisi ili mapenzi yako yaonekane hapa. Asante kwa maana utakuwa pamoja nasi. Tunaomba haya katika jina la Bwana wetu Yesu. Amen. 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 Nataka nitaimba wimbo mmoja wa lugha yetu wenye kuwa na nyimbo zile za uwanja watafungua namba ya 132 na wokovu ni namba ya 51. Namona alembe Gorigota wa ulo itanga monya na unishisenine kwa Yesu mmonya kwa bosa na unishisenine kwa Yesu mmonya kwa bosa shaunda bisimba bya mbisi byasona ina byonzo wakicha lumbakae namonine Yesu ayeke na bilonda manga lumbakae namonine Yesu ayeke na bilonda manga ambo matu iche michiko na mikochi ya Bwana bube ine naonine byangine ikambo ya tata abecha ine naonine byangine ikambo ya tata abecha makambo matata abecha Bya ulya na mte wa mtima makala maungwatili chai nchange mlwake lokendo makala maungwatili chai nchange mlwake lokendo nile mlubunga lwa mtima lunishiyane ale na haleluya na Yesu e mlongochi wane iyangwatilicha eshi aye na Yesu e mlongochi wa awane atwa uno wieke mbobe uhule haleluya monyaihi a uhu kololela amabo oihi haleluya a uhu kololela ma amabo oihi twa uno ieke mbobe uhule wa Yesu monyai a o kololela mabo amabo oihi leja e a o kololela mabo amabo oihi leja e a o kololela mabo amabo oihi. Haleluya, haleluya. Mwimbaji huyu versi ya mwisho inasema ya kwamba Yesu ananyoosha mikono yake, anahitaji akusaidie wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bila kukawa, nataka niwaambie neno moja. Mimi wakati nilipokuwa nikingali kijana tu, nimelelewa na watu wa imani mbili tofauti. Baba yangu mzazi alikuwa akiingia kwenye dini ile ambayo inaitwa dini ya Kibahai. Ile dini ya Kibahai ni dini ambayo inafanana kama tu na dini ya Kiislamu, kwa sababu ukisikia matamko yao wote inaonekana kama wanaongea ni lugha moja, kwa sababu Waislamu wanasema Allahu Akbar, na wao wale ambao wanaitwa Wabaha'i wanasema Allahu Akbar. Mnasikia hapo? Si ni kama inakuwa kama lugha moja tu. Wamoja wanasema Allahu Akbar na wengine wanasema Allahu Akbar. Sasa na mama mzazi, mama yangu alikuwa mwenye imani ya Kikristo katika dhehebu la Methodiste Libre. Sasa wazazi wote wawili hawa wakiwa kila mtu akiwa alikuwa akinikokota mimi ya kwamba mtoto wangu nifuate mimi. Baba akinikokota, mama akinikokota. Baba ananiambia kwamba njoo unifuate, hii ni dini ya kweli ya Kibaha'i. Alafu mama yangu naye ananiambia hapana, wewe mtoto usimkubali baba yako, huyu baba yako amepotea njia. Njia ya kweli ni njia ya Yesu Masihi. Haleluya! Sikia nikwambie, kupata wokovu inalingana na akili ya mtu. Kuokoka inafuatana na akili ya mtu. Kupata wokovu haifuatani na elimu ya shuleni, ya kwamba mtu akisoma sana ndio atapata wokovu. Hapana, sio hivyo. Ya kwamba mtu Akiwa na madigrii nyingi ndio kupata wokovu ama ndio kufika mbinguni. Hamna, sio hivyo, sio hivyo. Sasa wakati wazazi wangu walikuwa wakinigombania kila mmoja ili nimfuate, mimi mwenyewe nikaanza kuchunguza sasa, nikaanza kutumikisha akili, nikaanza kujiuliza, kweli kati ya baba na mama nani kwa wazee wawili hao waliyenizaa ni nani anayefuata Mungu wa kweli? Nikaanza kutumikisha akili, nikakuja kupata jibu ya kwamba baba yangu anafuata Mungu mufu, Mungu asiyeongea, Mungu asiyeona, Mungu asiyenusa. Lakini mama amemfuata Mungu anayesikia, anayeona, anayenusa na kusikia harufu mbaya na harufu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nikapata hiyo jibu. Nilipata jibu hii kwa nini? Kwa njia gani? Wakati mama alipokuwa akitembelewa na wenzake waombaji, wanaanza kuongea mambo ambaye Mungu ameyaongea kule kwenye maombi, kwenye chumba la maombi. Na mimi nikiwa mtoto mdogo nawasikiliza jinsi wanavyoongea. Alafu naanza kujiuliza, mbona huyu mama kila mara wakienda kwenye maombi anasema Mungu amesema hivi, lakini mzee wangu mzazi mwanaume sijawahi kusikia hata siku moja anasema ya kwamba Mungu amesema hivi. Kwa nini? Huyu mama ndio amejua njia ya kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kujua njia ya kweli ya uzima sio kuwa na masomo mengi na elimu mingi ya masomo. Ni akili ambayo inatoka kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa na mkubwa wangu mmoja katika familia yetu. Alikuwa na akili ya kupindukia. Pale Baraka watu walikuwa wakimshangaa. Kwenye masomo kila mtihani alikuwa akionekana wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza. Lakini yule mkubwa wangu hakuwahi kupata diploma, aliishia somo la 5 tu la sekondari akaachia masomo pale. Kama ilikuwa kiburi ya akili kuwa nyingi sijui. Iliishia somo la 5 tu akaishia pale. Lakini cha ajabu kilichonishangaza, wakati dini ya Wamarikia ilipofika, akamfuata Bulange kama Mungu wake. Nikaanza kujifikiria, huyu bwa mkubwa kweli, huyu bwa mkubwa ana akili. Ile akili ambayo ilikuwa naye akifanya saa akitumika sana kwa masomo, na watu wote wanamshangaa kusema ana akili, kumbe alikuwa hana akili. Ilikuwa akili bandia kabisa. Akili ambaye sisi tunaona mtu fulani ana akili sana, na akili ya kumjua Mungu ni tofauti. Haleluya.
Amen.
Kuna msomi moja, sikia niwaambie watu wenye akili. Kuna msomi moja aliitisha wenzake wasomi, akasema wasomi wote mimi nawaalika muje kwangu, muje huko.
Tuwe na tutafanya kikao. Akaitisha wasomi wenzake, watu wenye kuwa na madoktora, wenye kuwa na malisansi, akawaitisha. Akauliza wenzake hivi, jamani, kuna swali fulani ambaye mimi nataka niwaulize na ndio sababu ya mimi kuwaita. Akasema hivi, kuna watu hapa duniani wanasema ya kwamba huyu Yesu siku moja atakuja. Na Yesu huyu Yesu wanaomtajataja kila siku ya kwamba atakuja kuwachukua. Na wale wote ambao hawajamkubali Yesu wataenda motoni. Ndio kisha hao watu wanasemaka. Sasa nikajiuliza mimi, kati ya hawa watu ambao wanasema hivi ya kwamba siku moja Yesu atakuja kuwachukua, kati yao kuna matajiri. Kama sisi wasiomkubali Yesu, na sisi kati yetu kuna matajiri. Hawa watu wanaosema ya kwamba Yesu atakuja kuwachukua, kati yao kuna wasomi wa hali ya juu. Kama sisi wasiomkubali Yesu, kati yetu na sisi tuna wasomi. Akawaambia wenzake hivi, hawa watu hawa kati yao kuna wamaskini sana wa hali ya juu, ya chini, na kama sisi nasi wasiomkubali Yesu kati yetu kuna wamaskini. Yaani ngazi zote tunazigawanya. Lakini sasa nawauliza hivi, hawa watu ambao wanasema ya kwamba siku moja Yesu atakuja kuwachukua wataenda mbinguni, ikiwa kama wanasemaka ni uongo, watakuwa wanaomba nini? Akauliza wenzake hivi, ikiwa kama wanakuwa wanasema uongo, wanatudanganya sisi, watakuwa wanaomba nini wao? Lakini ikiwa hawa wajamaa haya wanayoyaongea ikiwa ni kweli, sisi kwetu wasiomkubali Yesu tuna hatari. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwanza leo mimi nimeamua kumfuata Yesu. Haleluya. Haleluya. Tunaona akili ambayo inatoka kwa Mungu. Hiyo ndio akili ambayo inatoka kwa Mungu. Kwa sababu inakuwa tofauti na akili ya sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bila kukawa, leo tutasema kuhusu unabii. Tutasema kuhusu unabii. Vijana muwe tayari kwa kuwa mnatusomea. Unabii ni ufunuo wa siri fulani ya Mwenyezi Mungu. Ukisikia neno unabii, ni siri fulani ambayo wanadamu hawawezi kuijua, lakini hiyo siri ni siri ambayo inatoka kwa Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana ya neno unabii. Yaani ni mtu ambaye anaongea neno ambaye alijawahi kutokea ama watu hawajawahi kulisikia. Haleluya.
Amen.
Ndio neno unabii. Kwa watu tunasema ya kwamba unabii ni ufunuo wa siri fulani ya Mwenyezi Mungu kwa watu wake. Siri hiyo yaweza kuwa ujumbe wa wokovu au wa hukumu au Uzima au mauti, au baraka au laana. Ndiye maana ya unabii. Ndiye maana ya unabii. Unabii ni maneno ambaye yatakayekuja huko mbeleni, ambaye watu hawajawahi kuyaona wala kuyasikia. Ukiyasikia kwa mtu fulani akisema ya kwamba Mungu amesema hivi, ile ndiye unabii. Na katika unabii kunaweza kuwa unabii ya laana ama unabii wa baraka kwa mtu, ama unabii wa baraka. Tusome kwanza kitabu cha Malaki. Malaki 4 na mstari ule wa kwanza hadi 6.
Malaki 4 mstari wa kwanza hadi 6.
Ndiyo.
Nasema hivi: Ufunuo wa neno la Bwana kwa Waisraeli kwa mkono wa Malaki. Nimewapenda ninyi, asema Bwana. Lakini nyinyi mwasema, umetupendaje? Je, Esau siye ndugu yake Yakobo? Asema Bwana. Ila nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia na kuifanya milima yake kuwa ukiwa, na urithi wake nimewapa mbweha na mbweha wa nyikani.
Unasoma wapi hapo?
Usome Malaki sura ya 4.
Ni sura ya 4?
Sura ya 4 ndo naanza mstari wa kwanza hadi wa 6.
Oh. Nilianza sura ya kwanza. Malaki sura ya 4 mstari wa kwanza inasema, kwa maana angalieni, siku ile inakuja inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Lakini kwenu nyinyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazungukia, lenye kuponya katika bawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. Nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyao za miguu yenu katika siku ile ifanyayo, asema Bwana wa majeshi. 4. Ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam, amri na hukumu. 5. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na kuogofya. 6. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipinga dunia kwa laana. Amen.
Amen. Nadhani kila mtu amesikia jinsi msomaji wetu alivyotusomea. Hii ni maneno ya unabii.
Maneno ya unabii. Acha nirudilie. Kwa maana tazama siku inakuja. Tazama kwa maana siku inakuja. Hiyo siku ambayo inasema ya kwamba siku inakuja ni siku gani? Ni siku ya hukumu. Bwana aturumie sana.
Huruma.
Ni siku ya hukumu. Ile ni unabii, kwa sababu bado hatujaona ile hukumu, lakini Biblia inatuambia ya kwamba tazama siku inakuja. Siku inakuja. Kwa maana tazama siku inakuja, inawaka kama tanuru, na wenye kiburi wote na wote wanaotumika uovu. Wenye kiburi wote na wote wanaotumika uovu. Yaani hiyo siku ya hukumu inakuja kwao. Inakuja kwao. Sikia nikwambie, siku hizi kweli tuko msiku za hatari. Tuko katika siku za hatari. Kwa sababu wachungaji wengi kuambia watu ya kwamba hukumu inakuja, ile wanaona kama ni mambo ya kuogopesha watu, ya kutishia watu. Kama mimi siku moja nilivyoambiliwa na mchungaji mmoja wa kanisa letu, mimi aseme nini wainjilisti mnakuwaka na maneno ya kuhubiri hubiri ya kutishia watu tu. Nasikia huko. Nikashituka, nikamshangaa huyu mchungaji. Yaani hiyo andiko ambayo tumeisoma hapa sasa hivi ni mimi ndo nimeiandika?
Hapana.
Ni wangapi wenye walikuwa na mabiblia hapa? Mbona naona watu wengi hawana mabiblia? Watu wengi hawana mabiblia. Kumbe nyinyi hamsomaki mabiblia manyumbani. Malaki anasema hivi, kwa maana tazama siku inakuja, inawaka kama tanuru, na wenye kiburi wote na wote wanaotumika uovu. Wenye kiburi na wote wanaotumika uovu. Yaani siku hiyo ya hukumu ndio watu ambaye watatupwa katika lile ziwa la moto. Ile ni unabii ambaye tunaambiliwa kwa sababu bado hatujaona hukumu, lakini inakuja mbele yetu. Inakuja mbele yetu. Na wachungaji wengi wa sasa kuhubiria watu ya kwamba hukumu iko mbele yetu. Wengi afadhali ya kuambie toa utabarikiwa wewe, umpe aweke kwenye mfuko wake. Angalia one hivi. Sasa ni pale niliacha biko banachinja kanyama kanguruwe pale. Leo nitakula, watoto watanyamba kabisa leo. Lakini Biblia inapenda kwanza mbele ya vyote. Hatujakataza watu kumtolea Mungu, kwa sababu kazi ya Mungu haitasonga mbele kama ufanye kazi pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kitu kikubwa tujue ya kwamba huko mbeleni, huko tunakokwenda kuna hatari. Hukumu iko mbele yetu, inatusubiri. Hukumu inatusubiri. Watu wengi siku hizi wanaona kanisa inaisha kuwa kama kawaida. Kama kawaida. Mtu anajifanya.
Aliposhinda vita, ikabidi alete watoto wa kondoo ya kwamba ataenda kumtolea Mungu. Mungu alimwambiaje? Nabii wa Mungu alisemaje? Mbona mimi nimesikia hata kilio cha wana kondoo. Kasema nimechagua chagua wana kondoo ili nije nikamtolee Mungu. Kasema pana. Mungu anataka watu ambaye wanaotii sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu maisha, kuhusu Masihi Kristo, Mtume Petro anatufahamisha ya kwamba manabii wa Agano la Kale walizungumza juu ya maneno mawili makubwa: mateso yatakayempata Masihi Kristo na utukufu utakaofuatana naye. Tusome hapa katika kitabu cha Petro wa kwanza mstari ule wa kwanza, Petro wa kwanza 1 na mstari ule wa 10 hadi 11. Petro wa kwanza 1 na 10.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 10 hadi 11. Tunasoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 10 hadi 11. Neno la Bwana linasema, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. 11. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo. Amen.
Amen. Tunasema ya kwamba unabii ni kuongea neno ambaye bado halijafanyika, ambayo linakuja mbeleni. Na kuja kwa Yesu kulitabiriwa mbele wakati kabla Yesu hajazaliwa. Kufa kwake kulitabiriwa kabla Yesu hajafa, na uwezo na utukufu ambaye atakuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo unabii. Hiyo ndio unabii. Kutabiri mambo ambaye haijawahi kutokea. Kristo akiwa utimilifu wa unabii wa Biblia. Luka 24 na mstari wa 44 mwisho 48. Luka 24
24 mstari wa ngapi?
mstari wa 44 mwisho 48.
Luka 24 44 hadi 48. Tunasoma, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa Katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani si wote tuko tunasikia hapa. Hii hapa nasema walifunuliwa ili watu wapate kuelewa, ili watu wapate kuelewa mambo ya unabii. Yesu Masihi ndiye utimilifu wa unabii wote ndani ya Biblia. Haleluya. Haleluya. Ndiye utimilifu. Yesu alizaliwa, Yesu alikufa, akazikwa na kufufuka. Na leo sasa kanisa kama kanisa linasubiria kurudi kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Linasubiria kurudi kwa Yesu. Acha niwaambie neno fulani ambalo lilitokea kule kwetu. Kulikuwa mhubiri mmoja akaenda katika kazi ya Injili, akaenda na ubiri. Kule alikokwenda alifanya kazi ya Mungu na kazi ikaenda vizuri. Lakini mhubiri huyu wakati alipoenda katika Injili aliacha mke wake wa ndoa, akaenda na mwanamke asiye mke wake. Usikie vizuri hapo. Na wakati alipokuwa akifika kwenye kanisa, anaonyesha ule mwanamke asiye mke wake ya kwamba huyu ndio mke wangu. Na wanawatandikia nyumba hii moja. Basi kule alikokwenda wanamjua, kwenye anaenda na ubiri hawamjui. Na mhubiri kama mhubiri anasema ya kwamba huyu ndo mke wangu, hawatabisha kwa sababu hawamjui. Tunaona mhubiri anakuja na yuko na mke wake. Lakini wakati alipokuwa akihubiri, watu waliokoka. Msikie vizuri hapo. Watu waliokoka. Akafanya kazi ya Mungu akamaliza. Alipomaliza ikabidi akasema, inabidi sasa kwanza niende kule Kabela kwenye nasikiaka kuna ule mama nabii wa Mungu, niende kuona yule mama. Yeye na ule mama wakaachana. Akasema hivi, kwanza nafika kwa ule mtumishi wa Mungu. Akaenda akafika pale, wakamkaribisha. Wakati alipoingia mule ndani kuonana na ule mtumishi wa Mungu, akaanza kutoa habari zake za safari yake ya Injili. Akasema, nilikuwa mwinjili na kule kabisa niliona mkono wa Bwana, yaani watu waliokoka.
Yule mama akamjibu hivi, akamwambia hivi, Mungu ananiambia nikwambie hivi, wale watu ambao waliokoka ni faida yake yeye Mungu, na ule umalaya wako ambao ulikuwa unaenda unafanya fanya ule ni faida yako. Mnasikia hapa? Mnaelewa vizuri hapa? Wale watu ambao waliokoka wale ni faida ya Mungu. Na yule umalaya wake ambaye alikuwa akienda anafanya fanya ule ndio faida yake. Mnaona hatari ambayo iko na watu. Watu wanatembea na hatari. Watu wanaingia makanisani na wana hatari. Lakini ingekuwa vizuri jiondoe kwenye hatari ambayo uko unaona kingali mbele ya wakati. Wewe kama mwanadamu usiweke kiburi na Mungu. Usiweke kiburi na Mungu. Usiweke kiburi na Mungu. Mimi kuna neno moja ambalo nilichunguza maisha yangu. Wakati tulikuwa kingali mtoto mdogo sana hivi, kule kwetu kulikuwa kuna zuka epidemi moja ya ugonjwa mmoja ambao walikuwa wanaita zuruba. Kwa lugha yetu ya Kibembe tunasema atoto. Lakini surua. Sasa ugonjwa ule ulikuwa ugonjwa ambao ulikuwa unatisha sana. Hao watoto wa siku hizi hawawezi jua ile ugonjwa kwa sababu hii mashindano ya kliniki ndio iliteketeza ule ugonjwa. Lakini siku hizi ndio nilipata habari ya kwamba kwetu pale Baraka tena inafanya hatari watu. Ile ugonjwa ilikuwa ni hatari. Mwanamke akitoroka tu akienda kwao na akikuta pale kijijini kwao ile ugonjwa ipo, wazazi wake hawakuwa wanamweka pale. Unafuata nini? Sasa sisi bwana yangu alinipiga, rudi rudi. Kama alitoroka na mtoto mdogo hivi, rudi na mtoto wa watu, rudi, henda henda kwako. Ugonjwa ule ulikuwa pepo mbaya. Na mwanamke akifika kwenye kijiji ambayo ule ugonjwa unaangamiza watoto vile, aweza kapewa ka kitu kama kanyama hivi, aseme afunge abebe wengine kule. Hii ilikuwa pepo mbaya. Akibeba kama kachakula kidogo tu aseme mama ndio alinipatia nimebeba chukuru yake. Ya. Yaani unabeba hatari. Na mwingine yote mzima watu wataanza kuuliza hii ugonjwa unatoka wapi? Ah, mke wa fulani ndio alikuja kwao. Kwao ndio kwenye ametoka ndio kumekuja hii ugonjwa. Sasa ugonjwa ule ulikuwa ukiua watoto ni hatari. Sasa ndio nilikuwa nikijiuliza, ugonjwa ule ulikuwa ukija mara kwa mara unaua watu. Hata na mimi niligonjwa ile ugonjwa nikingali mtoto sana, lakini Mungu akanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, utakuta kijijini vilio viko juu ya vingine. Lakini sasa nikajiuliza, mpaka watu wenzangu ambao nilizaliwa nao pamoja wengi walishapita, na mpaka mimi mpaka kwa leo nikingali. Nikasema ni shabaha ya Mungu, alipenda hii miaka yangu niendelee kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ikiwa wewe ukingali hai hivi ulivyo, jua ya kwamba Mungu anapenda umtumikie. Haleluya. Wewe sio mzuri kuliko wale ambao walishapita. Haujakuwa mzuri. Kuna watu ambao waliumbika, ukiona mwenzako utasema huyu kweli alizaliwa na binadamu ama Mungu akamshusha kutoka mbinguni na kamba hivi. Lakini yule utakuta tayari ashakufa, hayupo hapa duniani. Na wewe Mungu akingali anakuweka.
Una bahati. Mungu anapenda umtumikie. Mungu anapenda umtumikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo bila yeye unabii wote hauna maana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani bila Yesu Kristo unabii wote hauna maana. Hauna maana. Na Mungu anapenda wa vijana sana. Niwaambie sababu ya Mungu kupenda wa vijana? Niwaambie sababu.
Ndio.
Mimi wakati nilikuwa nikingali kijana, nilikuwa mchezaji wa mpira, nilikuwa nikicheza mpira sana. Na mpira huwezi ukacheza mpira kama huna mbio. Si ndio hivyo?
Ndio.
Mimi nilikuwa mchezaji sana. Mpaka kijijini kwetu wakanipanga jina la mchezaji mmoja alikuwa akicheza Kinshasa kutimu moja ya Kongo kule. Alikuwa akiitwa Kimbo. Kwa maarufu ambao nilikuwa nao kwa kucheza mpira. Lakini kitu kilinishangaza ni hiki. Siku moja wakanituma simu, ilitoka wapi ile simu? Sijui kama ile simu ilitoka kwenye timu ya mpira. Aseme niende nikaita mtoto wangu mmoja kule kumasomo. Nilikuwa nadhani ilitoka kwenye timu ya mpira. Niende kuita kijana wangu mmoja anaitwa Samuel. Nikaenda mpaka kule kumasomo. Akaniuliza nini, aseme nahitaji Samuel. Anahitajika. Basi wakamuita Samuel, Samuel akaja. Akamwambia twende. Basi tulipoanza safari, tukaanzia safari pamoja. Mimi niko naona kama niko napiga hatua. Kuna muda kidogo mtoto aishakuwa kule. Mimi hivi natembea ama sitembei? Mbona ule mtoto haendi mbio, anatembea kawaida, lakini hii miguu ishafungana vitu gani? Na niko natembea lakini wapi? Mbona mtoto wapi? Yuko ananiita baba, wai twende. Mimi naenda mtoto. Nishaenda na uzee. Na mimi nilikuwa nikitembea kama wewe. Nilikuwa nikitembea kama wewe. Lakini basi miguu ishafungana na uzee. Na ndio maana Mungu anahitaji ninyi wa vijana ambaye mkingali na nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anawahitaji ninyi. Haleluya. Na Bwana hatubariki. Amen.
Bwana.